Wewe na wewe ni nini? Unanifuata mpaka mahali naenda kujisaidia. Umenifuata mpaka huko kufanya.
Wewe mpuuzi.
Umenifuata nini? Si mtu anaenda kujisaidia, umekuja mpaka huko. Unanifuata mpaka ndani ya kichaka.
Mlikuwa mnadhani ya kwamba sitajua mahali mlipo, si ndio?
Si hivyo.
Ulifikiria sitajua mahali mnaenda, si ndio?
Hapana. Mimi sijasema hivyo. Nimesema tu nimeenda kujisaidia. Sasa hujui namna gani?
Unasahau kitu moja mzee.
Gani?
Macho yangu iko kila mahali na ninakuona.
So unatakaje kama
Sasa njoo hapa. Njoo hapa wewe mpuuzi.
nataka aje?
Fanya hivi.
Nifanye aje?
Nataka wakati huu saa hii. Simama hapa, nazungumza na wewe mzee. Simama hapa, nitazame.
Nimesimama, si nimesimama.
Haraka kabla mwenzako hajarejea.
Ni nini mbaya?
Fanya hivi. Ninataka mtoto wa Makena. Leo hii.
Sasa nilikuambia unipatie kamuda kidogo nitafute huyo mtoto vile nitampata.
Muda gani?
Sasa wewe bora umepata mtoto ama nini?
Muda unayoyoma wewe.
Mtoto unajua amefichwa na sijui mahali yako.
Mimi nina haraka.
Lazima nimuongelesha niambie ako wapi ndio nikupatie.
La!
Ai.
Unapenda kunisumbua wewe mzee. Simama hapa.
Unajua inapokuambia ukweli unasema nakusumbua. So unataka aje?
Fanya hivi, tulia.
Eh.
Sasa lazima nitafute namna na njia. Si uko na Makena?
Gani?
Makena yuko hapa karibu, si ndio?
Atakuwa.
Lazima tutafute njia. Leo hii, saa hii, na si siku ingine. Muda unayoyoma. Na ni lazima nionane na bosi wangu. Mzee.
So huwezi nipatia muda.
La! Nimetumana, nashinda nikitumana. Na nyinyi wote ni kana kwamba mnashindwa na hii kazi, nyinyi washenzi.
Na si niliongea na wewe juzi.
Tulia mpuzi, nitakuchapa wakati huu wewe na nitakumaliza sasa.
Aya, sema.
Hujui jinsi mnavyonisumbua katika kazi hii nyinyi. Ninawalipa na mnalegea, mnalala kwenye kazi yangu. Sasa ni lazima nimpate huyo mtoto. Lazima. Leo hii na si siku nyingine.
So leo kama saa ngapi?
Sio masaa, sitaki kusikiza maneno ya masaa. Ukishindwa kazi hii mzee tena, itabidi mwenyewe nitajitokeza. Itabidi, sina budi. She has to see me. Itabidi nijitokeze mara moja.
So nipatie tu kama dakika 5.
Itabidi Makena anione.
Nipatie dakika 5 nitafute alafu nimuongeleshe kama tutapata huyo mtoto.
Hautamwongelesha ukiwa peke yako. Inaonekana anakulisha mapenzi sana mpaka unakosa akili. Ulivyo mzee wewe, unakosa akili kama kijana mdogo.
So nifanye nini?
Lazima nikuwepo. Lazima nitakuwa hapo ukizungumza na Makena. Na si siku nyingine, ni leo hii.
So na isipotokea,
Nini sipotokea mzee? Nini sipotokea?
asipotokea,
Nakwambia nitakuwa, and I will make it possible. Leo hii lazima Makena atanipatia mtoto. Maneno ni mengi, masaa ndio machache, lakini bosi wangu lazima nitamuona hivi karibuni. Tunaelewana mzee?
bosi lazima pia uelewe. Tusipokaa chini tutapatana. Lazima sasa pia unipatie muda nikufanyie vile unataka. Sawa? Ama
Boss, wale watoto 10 wenye ulinituma nishawapata. Sasa ndio nilikuwa nimekuja kukuuliza niwafungie ama tufanye aje?
Mshenzi! Ukipata watoto hujui cha kufanya, lazima nikuelekeze. Ha?
Sawa boss, wacha niende niwafungie.
Wacha niende, wewe ni mpuzi. Ukienda kupatia wayuko. Wewe unajua wale vijana wanavyotusumbua sisi.
Wako boss, niamini,
Nikipata kijana hata mmoja hayuko, utanijua wewe.
niamini, niamini, wako. Sawa, wacha niende.
Toka hapa wewe mpuzi. Na nimesema nikikosa mtoto hata mmoja, nitakumaliza kwa mikono yangu. Unanijua vizuri wewe.
Nyinyi mtanikula akili mpaka lini? Sio vijana, sio wazee. Yaani inasikitisha sana mzee, kama wao umevaa vizuri lakini akili ni kidogo. Yaani lazima nikuwepo ndio hii kazi ikamilike. Fanya hivi mzee,
Sema. Nitakusikiza.
nataka huyo dada akirejea nikuwe mahali hapo.
Na atakapo kuona na akose kukuja.
Ndio akose kukuja vipi? Kwani si umemwacha huko sijui akifanya nini?
Unajua ubaya yako pia, hata kama unajua bosi yako, wewe ni bosi yangu pia, lakini unapeleka mambo mbio.
Tulia, nina macho, nitajua wakati atakuwa anakuja.
So natulia, kutulia natulia, lakini sasa wewe pia utulie kidogo, uende pole pole.
Si ati simuoni, najua chenye anafanya saa hii. Kwa hivyo akianza kukuja mimi nitajua cha kufanya. Usinifundishe kazi yangu we mpumbavu. Unanifundisha kazi yangu eti?
Sawa? Sawa. Nakubali.
Fanya hivi mzee.
Yeah.
Nina wazo la haraka haraka kwa maana Makena yuko karibu.
Sema. Sema.
Namuona yuko karibu kufika. Fanya hivi mzee.
Ah.
Chochote ambacho nitabadilika kuwa sasa hivi, hata kama ni siafu, hata kama ni nini, nataka uchukue ukitumie. Sawa eh?
Nikitumia kwa njia gani?
Ukitumie, usijali wewe. Kibebe tu mkononi mwako, sawa eh?
After kuibeba.
Nitaifanya kazi yangu.
After kuibeba.
We kuwa mpole, nitaifanya kazi yangu, nitaikamilisha kwa maana nyinyi mmeshindwa, sawa eh? Chochote ambacho hata kama ni jiwe nishike mkononi. Unanisikia?
Nakusikia mkuu.
Unanielewa eh?
Nimekuelewa mama.
Unanielewa?
Nimekuelewa madam.
Funga macho yako.
We mzee, kazi yako ni kuniweka kwa msitu mpaka lini sasa? Eh?
Wewe sasa
Nauliza utaniweka kwa msitu mpaka lini?
shida ni nini?
Nimechoka kukaa kwa msituni bana.
Shida ni nini?
Kwani mimi ni mnyama wa pori?
Kwa nini?
Mi sikai kwa msitu tena na mambo zako naona kama siwezi.
Ngoja sasa
Kwa msitu nitakaa mpaka lini? Na unijibu haraka haraka, masaa ni ndogo sana.
natengeneza mipango.
Mipango gani kwa kichaka?
Mambo inaenda polepole.
Pole pole ni wewe, kwani wewe umekuwa nini? Unaenda pole pole na uwajaribu kuharakisha tafadhali.
Sasa wewe ndio.
Ndio mimi sitaki mambo.
Ngoja, si nimekuambia tutatengeneza hii maneno.
Sasa mpaka lini?
Haitachukua muda, hata siku ya leo haiwezi isha.
Hebu angalia, unajua kusoma? Hii ni saa ngapi? Na uliniita kwa hii kichaka saa ngapi?
Macho ndio yasione vizuri kwa hiyo simu, nakaa dark.
Sasa unataka aje? Unaona hata umezeeka, umeanza kutembea na vijiti. Mimi sioni kama nakuhitaji tena sasa nikwambie.
Sikiza, nikwambie.
Nisikiza nini?
Wewe unataka kusema nini?
Ufanye vile tuliongea haraka haraka.
Tuliongea aje?
We unajua.
Unajua ubaya yako, mimi nakupeleka vile tutafanya, wewe hutaki kuelewa.
Uharakishe. Sasa siwezi elewa. Ni uharakishe vile tulifanya na uharakishe, nachelewa jameni.
Nilikwambia tu vizuri, nikupatie hizo doo unigee huyo mtoto.
Nini? Na si unipee pesa bana. Kutoka huko kote umenizungusha ukinipea unanipea pesa. Kwani una hiyo pesa inatoka wapi?
Pesa nilikwambia tunaenda kuchukua.
Na si twende.
After kutoka hapa pesa nakuza na mtoto ananipatia. Mtoto nampeleka tu out alafu atarudi. Si ati naenda kuuza.
Eh. I beg your pardon, mtoto. Nikupe. Peleke wapi?
Naenda tu na yeye narudi na yeye. Kwani naenda kuuza mtoto ile nimezaa? Utauza mtoto umezaa wewe?
Hata sitaki kujua unampeleka wapi.
Na sasa
Lakini ukae ukijua mtoto sio mtoto wa Makena. Sahau.
ni wa nani?
Ni wangu.
So,
Ulienda maternity wewe?
na sasa bila mimi pia nani alikulipia maternity? Ni wewe ama ni mimi?
Sasa haya, rudishie daktari hiyo pesa mlipe, ni mlipe basi. Kama unaona ulinisaidia sana, kama unaona ulinisaidia sana,
Sasa hivyo ndio unaongea. Hivyo ndio unaongea. Tumefika hapo, si ndio? Tumefika hapo. Kwa agreement tulikuwa tumeandika hivyo.
hivyo ndivyo tutafika.
Tukasema kwamba tukizaa tena tutawagawana pe watoto.
Inafutangwa. Hata agreement inafutangwa.
Ati hata agreement inafutwanga. Aje?
Sasa kama umeshindwa majukumu ya mtoto, ni mwanaume gani?
Nimeshindwa majukumu aje? Nimekuambia nigei mtoto alafu
Unatoroka? Hakuna. We nipe pesa na tuache kusumbuana bana.
uba pesa nitakupatia.
Nataka pesa.
Sasa unajua unakuja na kifua, mimi sitaki kifua.
Nataka pesa.
Pesa ni nini wewe?
Bila pesa tuwezi elewana.
Pesa si uhai. Pesa nitakupatia na kama nikukula utakula, ndio ni sabuni ya roho na itaisha.
Sabuni ya roho. Pesa ni sabuni ya roho ndio. Haiwezi isha. Mtu ndiye anaishanga anaacha pesa.
Hey.
Ni wangapi wamekufa wakaacha mamilioni?
Hey. Inaisha kwa maana ya kwamba ile yako uko nao kwa mfuko.
Nipe pesa bana.
Kwa dunia haiwezi isha, lakini kwa mfuko itaisha.
Nipe pesa.
Si ni kweli?
Haiwezi. Kama ingali mimi ni mdogo ninabidia kutafuta. Sasa wewe ndio unazeeka, sijui unaenda wapi na wewe. Nataka pesa.
Sasa tena mpaka sasa hivi mahali unaenda na mimi.
Sioni juu kila saa hivi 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 hivi, nataka pesa bana.
Ni mambo vile inaenda.
Inaenda aje? Mimi nataka pesa.
Hai. Hai. Hai.
Nataka pesa bana.
Hey.
Nataka pesa ama nataka nitumie lugha gani?
Duka unatumia naeleweka na nimesikwambia haitaisha siku ya leo.
I need money, yes.
Wacha ifike masaa ile pesa tukirudi kwa nyumba, ngoja.
Ama niongee na Kiluya. Inaitwa aje na Kiluya pesa?
Si hapa tukauti. Si ndio?
Autingani kwa msitu ndio nakuuliza.
Outing watu wanapelekwa kwa msitu, wapelekwa kwa hoteli.
Ai bana, mi nataka pesa. I need money.
Sasa sikiza, sikiza nikwambie.
I need money, please.
Sikiza, sikiza nikwambie.
Nataka pesa.
Ngoja, tunarudi kwa nyumba.
Unajua nitakuchapa.
Tunaenda kwa nyumba.
Takuchapa.
Tunaenda kwa nyumba, si ndio?
Takuchapa.
Tunaenda kwa nyumba.
Tunamalizania hapa.
Sasa pesa hapa nitakupatia pesa zote kwa baki ya utabeba aje?
Wewe unajali vile nitabeba?
Pesa iko kwa baki kwa nyumba.
Nataka pesa bana.
Pesa iko kwa nyumba. Tukifika kwa nyumba ukifungua utaona baki.
Tumana.
Si nilikuwa huko asubuhi. Wewe unajua kitu nimeingia nayo.
Tumana. Utapata kaki amebeba hizo pesa bana.
Kaki yuko huko, huko ni kwako, kwa kaki ni kwa kaki.
Ako wapi?
Sawa?
Pesa uliacha kwa angu ama kwa kaki?
Pesa nimewacha tu mahali mimi najua kwa nyumba. Alafu naenda tunaenda.
Ah bana, wewe tuende hizo pesa.
Takupeleka alafu nitaenda na wewe alafu nitaenda na wewe alafu nikupatie hizo pesa.
Tuende pesa bana. Na wacha kunizungusha lakini.
Nini shida ni nini?
Wacha kunizungusha, nataka pesa.
Shida ni nini?
Nataka pesa.
Pesa nitakupatia.
Kwani hiyo pesa?
Nipatie, fanya hivi, nipatie mtoto. Sikiza, wacha kukataa. We fanya hivi, leta huyo mtoi, alafu story nyingine tutaona. Pesa nitakupatia.
Hakuna kitu kama hiyo.
Sasa kama hutaki unataka aje?
Mimi nataka pesa.
Basi. Sasa sijui nitakusaidia aje.
Basi nini? Hatuache kusumbuana. Nataka pesa. Ni nini hii sasa? Kumbe ni mwanamke alikuwa amebeba, umeshika mkono.
Mwanamke,
Nini unafanya na huyu?
sikiza wewe, imebidi nijitokeze mwenyewe sasa.
Nini? Sasa
Nimekufuatilia sana na unajifanya wewe ni kichwa ngumu, si ndio?
sana.
Sikiza mwanamke, nataka mtoto. Nataka mtoto wako.
Mtoto wa nani?
Wako.
Hawezi mpata. Ni nini hauna? Si uko na kasusu unaweza zaa? Na wewe si uko na susu mnaweza zaa mtoto? Mtoto wangu
Naona
Unajua
ampati.
uko na kiburi sana wewe mwanamke.
Mnaweza enda mzae. Yaani kumbe unashinda kunizungusha nikupea mtoto wangu, kwani waezi zaa? Endeni mzae mtoto wenu.
Huo mdomo sasa utaufunga wewe mwanamke.
Muende mzae mtoto wenu.
Funga huo mdomo wako sasa wewe mpuuzi.
Siwezi funga mdomo. Mzee mtoto wangu mnataka kupeleka wapi?
mtoto nikwambia narudi.
Nimesema
Wachana na yeye, unamjibu kwa nini?
sasa,
Nimeacha.
Nauliza hivi mzee, unaweza zaa na huyu? Kumbe mtoto wangu unataka upelekee mwanamke mwingine, na uko na kasusu na yeye kana susu, wewe unaweza zalisha, wewe na zaa.
Sasa
Sasa nini? Mtoto wangu hakuna, muende mzae mtoto wenyu.
Nipatie mtoto wako. Nitakuua wewe mwanamke.
Niue, nimesema muende mzae mtoto wenyu.
Nitakumaliza.
Period.
Unajiona kichwa ngumu eh? Nitakuua sasa.
Hebu nipe pesa
pesa nakwambia nitakupea tukifika huko.
na uende mzae mtoto wenyu.
Shida iko wapi? Pesa nakupatia. Kwa sasa nitakupatia milioni 3.
Na uharakisho, ulisema ine, wacha kupunguza pesa sababu huyu mwanamke wako amefika hapa.
Huyu jamaa amenipigia simu ameniambia nitapata 3 tu. So ukubali hiyo 3 tu, bora ni pesa.
Haya, harakisha kunipa hela zangu sasa mimi niondoke.
Nitakupatia tukitoka.
Tukitoka nini? Mimi nataka pesa.
Tukitoka hapa out ninaenda kwa nyumba nakupatia.
Auti gani? Na hakuna mtoto wangu mnaona.
Mtoto
Unaweza zalisha, unaweza zalisha na huyu anaweza zaa.
Wewe mwanamke!
Ni mtafute mtoto wenyu. Mtafute mtoto wenyu. Mtoto wangu hakuna. Kama ulikuwa unanizalisha, ni unipee mtoto upelekee watu wengine.
tulia, tulia.
Sahau.
Mr. Steve, mwanamke wako huyu ni kama hanielewi.
Sema boss. Tafanya aje? Mtoto nitakupatia, nini? Pesa nitakupatia.
Ati mtoto.
Pesa nitakupatia.
Usijaribu kutajataja mtoto wangu mahali, na nataka pesa na uharakisha kunipa pesa.
Mwanamke nyamaza!
Sasa mtoto ni wangu na wewe, shida ni nini?
Nataka pesa. Siwezi. Ni nini unafanya wewe? What are you doing? Ni nini unafanya? Huu ni nani?
Siku hizi unaona hao watu wenye umeanza kutembea na wao.
Ni boss.
Ah.
Bosi gani huyu?
Okay.
Bosi gani huyu? Hebu nielezee.
Sio kwamba niko naye maneno ingine.
Nieleze huyu ni nani?
Si ati niko maneno na yeye.
Sawa.
Ni mdosi tu tunafanya naye kazi yake.
Mdosi.
Tunafanya naye
Sawa.
Mdosi mwenye
job, si ati kuna shida ingine.
Mr.
anafanya hivi.
Steve.
Baba wako nikataa kuelewa.
Mr.
Siwezi elewa.
Steve, nisikize we mzee.
Sema.
Inaonekana huyu mwanamke wako ni kiburi sana, yaani mwanamke yani ni mpumbavu, ni mshenzi.
Au unatembea nao ni kina nani unaniita mwanamke?
Unajua ni nini wewe?
Tulia, tulia.
Itulie nini?
Tulia, tutaongea.
Ujue ndakutwanga sasa hivi na huyu bosi wako hapa karibu.
Shida iko wapi? Sasa unanitwanga aje?
Nipee pesa.
Pesa nimekuambia nitakupea kwa hao.
Umeshindwa.
Pesa nataka sasa hivi.
Umeshindwa kumbembeleza na mapenzi, si ndio eh?
Sasa
Sasa wewe utanijua.
Ni nani anakwambia atakujua? Hebu nieleze.
ni boss wangu tunafanyanga naye job.
Hivi ndivyo unafanya kazi?
Mr. Steve, unanikasirisha.
Sasa unajua lazima uwe chini ya mdosi.
Nitaitisha radi sasa wewe mpuuzi.
Mimi sielewi kitu kama hii. Sasa hao ndio wadosi. Eh? Hebu naongea na wewe.
Usiwe juu, usiwe juu. Kwa mpole, kwa mpole.
Nieleze. Eh?
Mr.
Kwa mpole.
Nieleze.
Steve!
Nieleze. Hao ni kina nani hao unafanya nao kazi?
Nitakunyonga wewe. Nataka umueleweshe huyu mwanamke kwamba nitachukua mtoto wake, apende asipende.
Mtoto utachukua kwa upole, si kwa haraka.
Tulia mwanaume wewe,
Umetulia.
nitamchukua huyo mwanamke, nitammaliza kwa mikono yangu mwenyewe.
Sasa ni vita.
Ndiyo, ikibidi nitakumaliza. Mnaifanya kazi yangu iwe ngumu. Nitakumaliza Mr.
Kwa mpole.
Steve.
Kwa mpole.
Mwanamke wako hananiona na hata hashtuki. Ha?
Kwa mpole. Kwa mpole.
Hajui Samantha ni nani.
Kwa mpole. Kwa mpole.
Hajui Samantha ni nani, si ndio?
Mambo nitatengeneza leo leo kufika jioni.
Utatengeneza lini? Unanidanganya eh?
Sikudanganyi, haiwezi kafika kesho. Haiwezi kafika kesho.
Huyo mwanamke naenda kumchimbia kaburi sasa.
Nitaongea tu, tutaongea, tutaelewana.
Unajifanya unampenda, si ndio?
Nataka nikupigie magoti ndio uelewe.
Nitamzika mwenyewe.
Nikupigie magoti ndio uelewe. Ama ha?
Ameniona.
Kukuona si shida.
Kumbuka, ameniona.
Kitu nataka ni mtoto.
Ataitoboa siri hii.
Nitamuongelesha, hawezi toboa.
Sitaki atoe hii siri.
Hawezi toboa. Nitamuongelesha. I'm sure.
Alikuwa anajua kwamba wewe ni baba ya mtoto wake tu.
Nitamuongelesha, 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 nitamuongelesha.
Hakujua kwamba unafanya kazi na mimi. Atatoboa hii siri.
Hawezi toboa. Nitamuongelesha.
Sitaruhusu aitoboe siri.
So utafanya nini?
Nitamaliza.
Wewe maliza. Sasa unamaliza mpaka bibi yangu tena.
Nitamaliza mpenzi wako. Ndio. Unamtetea eh? Nitammaliza. Kwanza kwa kuidharau nguvu yangu mimi. Nitammaliza mwenyewe.
Naomba tu tusameane, hii maneno utatengeneza.
Mwambie next time nikipatana na yeye sitajisumbua tena. Nitapatana na ili kumwangamiza. Mr. Steve. Mr. Steve!
Ongea. Si niko hapa na wewe.
Nenda ukampatie pesa zote anazoitisha. Si uko na pesa?
Pesa siko nazo hapa, pesa ziko mahali nimewacha kwa nyumba.
Kwa nini?
Sasa pesa singeleta hapa.
Sawa, nitakupa pesa. Nitakuongezea pesa zozote unazotaka.
Alafu
Bora umpatie anachotaka. Anataka pesa, hataki mapenzi.
na akitoroka na pesa bila kunipatia mtoto. Akitoroka na pesa bila kunipatia mtoto.
Hawezi akatoroka. Everyone has a price. Roho yake utaituliza tu na hiyo pesa. Sasa Mr. Steve, nisikize na unisikize vizuri.
Nasikia. Nasikia.
Mpatie pesa, kisha nataka mtoto. Nimeshaiandaa meza, nimeandaa kila kitu, nyungu ziko tayari na bosi wangu pia yupo tayari. Siwezi nikamwangusha,
Siongee na bosi umwambie atulie kidogo masaa fulani alafu.
hawezi akatulia.
Hai.
Mwenye haraka ni mimi, nataka nimuone tena.
Bosi wangu lazima nikutane naye. Kwa hivyo nisikize Mr.
Muongeleshe vile umeniongelesha.
Steve, leo nimetumia nguvu zangu nyingi sana kwa huyo mpuuzi Makena. Sasa sina muda wa kupoteza. This is an order. It is today or never.
Hata nimechoka na hii maneno yenu sasa, hata sitaki. Wacha tu niende sasa.